Hi guys, karibuni tena katika kipindi chetu cha Kijiweni and it's your girl Winnie Frida Macha. Leo nataka kushare moja ya kitabu changu ambacho ni bora kwa mwaka 2023. Hichi kitabu ni moja kati ya vitabu ambavyo nimesikia watu wengi sana wanaviongelea. And pia watu wengi wameshare namna ambavyo hicho kitabu kimebadilisha maisha yao. Nikasema hebu nijaribu kukisoma, nijionee kwamba lisemwalo lipo. Okay. Hicho kitabu kinaitwa Atomic Habits. Ni kimeandikwa na James Clear, ni mmoja kati ya waandishi ambao wanaandika vitabu vingi. So hichi kitabu kinaongelea kuhusu umuhimu wa tabia ndogo ndogo ambazo tunazozifanya kila siku, ambazo ukizijumlisha zinakusaidia kutengeneza tabia ambazo ni kubwa, ambazo zinazoweza kukuletea mafanikio. Na kwenye hicho kitabu ameandika vitu vingi. Vitu vingi kama unataka kutengeneza tabia mpya, namna ya kuacha tabia mbaya, yani vitu vingi sana ambavyo vinavyohusu tabia. So leo nataka kushare na wewe kati ya vitu bora ambavyo nimevisoma. Nataka kushare na wewe kusudi kama ni mtu ambaye unafikiria kuanza tabia mpya 2024, unaweza ukakipitia hicho kitabu ukakisoma, au kwa kupitia hizi hints ambazo naweza kukupa, maybe unaweza ukafanya kitu. Au kama ni kuacha tabia ya zamani, then unaweza ukatumia hichi kitabu, unaweza kutumia hizi dondoo na zikakusaidia. So kitu cha kwanza alichoongelea kuhusu kwenye hichi kitabu, aliandika ni kuhusu umuhimu wa kutengeneza system kwenye maisha, kwamba kwa mtu kuwa na tabia, kwa mfano kama mtu unataka kujenga tabia ya kuanza kuweka akiba, anasema usiangalie kuhusu matokeo kwamba tayari una milioni 100 kwenye account. Hapana. Anza na system itakayokusaidia wewe kuweka pesa kidogo kidogo. Kwa mfano, unaweza ukawa unaamua kwamba kwa kila shilingi 10 au shilingi 100 ninayoipata, shilingi 5 ni lazima iingie kwenye account. Au unaweza ukaamua kwamba kwa kila hela ambayo mimi labda nimezoea kula nje, kwenda kula hotelini, so nitapunguza kwenda kula hotelini kusudi niweze kuweka. Yaani unatengeneza ka system ambako katakako kufanya ufanye hicho kitu kwa lazima. Na hiyo ndo akaita system. Na kwenye hiyo system anasema kwamba hiyo system inakuwa ni progress au ni hatua ndogo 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 ambazo zinazokusaidia wewe kufika kwenye hilo lengo ambalo umelifikia. Kila siku kidogo, kila siku kidogo, kila siku kidogo kidogo kidogo. Mwisho wa siku kidogo kidogo hujaza kibaba. Kitu kingine ambacho amekiongelea kwenye hichi kitabu, kutumia kitu ambacho kitakachokusaidia kurecord hizo hatua ambazo unazozipiga. Kwa mfano, kuna watu wanaotumia kalenda. Kwa mfano kama unataka kuanza kupungua uzito au unataka labda kuanza kusoma kitabu. So unachukua kitu kama kalenda, unaanza kwamba kwa mwezi huu mzima ninataka kuwa na tabia hii labda ya kusoma vitabu. So Jumatatu unasoma page moja, unaenda kwenye kalenda, una cancel hiyo siku ya kwanza. Siku ya pili, siku ya tatu, siku ya mpaka ikifika siku ya 30. Ukiangalia kwenye kalenda yako unakuta kweli vile vitu ambavyo zile siku ambazo umezipanga unakuta kwamba zimetimia. Kwenye hichi kitabu anaongelea kuhusu umuhimu wa kuwa specific au umuhimu wa kuandika exactly kitu ambacho unachotaka kukifanya. Kwa mfano anasema usiseme kwamba nataka kukimbia mara nyingi au usiseme kwamba ninataka kusoma mara nyingi. Anasema hapana. Bali unachotakiwa kufanya ni kusema kwamba nitakimbia kilomita 1 Jumatatu, Jumanne, Jumatano. Hiyo inasaidia kwamba ubongo Na mwili wako unakuwa tayari juu ya kile kitu. Kwa hiyo anasema kuna umuhimu sana kama unataka kuanza tabia mpya, ni bora ukaandika kwa maneno, kuwa specific na ukaweka deadline kwamba nitakimbia kilomita 3 Jumatatu, Jumanne, Jumatano sehemu fulani. Hiyo inakuwa ni rahisi na inakumotivate wewe kufanya kile kitu ambacho unachotaka kukifanya. Na hiyo inakuwa pia katika zile tabia ambazo tunazotaka kuziacha. Kwa mfano, kuna watu ambao labda wanataka kuacha kuvuta sigara. Unaweza ukasema hivi kwamba so nitakuwa navuta sigara. Anasema usikatae hiyo tabia mbaya ambayo uko nayo, kwa sababu utakuwa unapigana na maisha. So unasema kwamba Jumatano maybe sitavuta sigara kuanzia saa 10 mpaka saa 12. Hiyo inakuwa inasaidia kupunguza ile wingi wa unavyovuta sigara. So ukiendelea hivyo, ukiendelea hivyo, ukiendelea hivyo, ukiendelea hivyo, baada ya muda you are good, hauvuti tena sigara. Au baada ya muda ile tabia nzuri ambayo unataka kuianza unakuwa umeshaianza. Kitu kingine ni kuhusu umuhimu wa kufocus kwenye 1% ya kila kitu ambacho unachotaka kukifanya. Kwa mfano, unataka kuanza tabia au unataka kubadilisha tabia. Ukiangalia kwa ile picha kubwa inakuwa ni ngumu sana, kwa sababu kwanza unaogopa, unaanza kusema nitaweza, unaanza kusema ninabadilika. Yaani kunakuwa na vitu vingi vinavyokusababishia uoga, lakini ukifocus kwenye 1% ya kile kitu inakusaidia wewe kupiga hatua, kwamba unajaribu kufanya vitu vidogo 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 kwenye ile tabia ambayo unataka kuianza. Kwa mfano, kuna watu ambao wanapenda kusoma vitabu lakini hawawezi kusoma. Sio kwamba hawawezi kusoma, lakini hawana muda wa kusoma, au unakuta ana vitu vingi vya kusoma. So unawekeza kwenye 1% kwamba leo nataka kusoma page moja tu ya kitabu, then that's enough. Kesho utasoma page moja, page moja, page moja, mpaka siku ya 30 utakuwa una page ngapi? Utakuwa na page 30. So wekeza kwenye 1%. Kama unataka kuanzisha kitu, usikianze chote, kigawe kidogo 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 kidogo. Mwisho wa siku unakuta hicho kidogo kimeshazalisha kitu kikubwa. Lakini kitu kingine cha muhimu alichokiongelea, ameongelea kuhusu umuhimu wa kupima matokeo yako kama wewe na sio kuangalia watu wengine. Kwa mfano, sisi watu wengi matokeo yetu tunataka tuyaone kwenye namba, kwamba nimeweza kuwekeza milioni 100, nimeweza kulima shamba ekari 100, nimeweza kusoma vitabu 10, nimeweza kusoma hivi. Anasema hiyo ni nzuri na ni sawa, lakini tuangalie kwenye matokeo ambayo hatuwezi kuyaweka kwenye namba. Kwa mfano, hauna tabia ya kusoma vitabu kabisa. So unachotakiwa kukipima wewe ni kwamba angalau leo nimesoma kurasa moja ya kitabu. Hayo ni maendeleo yako, hayo ni matokeo yako, hiyo ni step yako kubwa ambayo umeimake, kuliko kujilinganisha na mtu ambaye anakwambia mimi naweza kusoma vitabu 5 kwa siku. Ukimwangalia huyu anakuwa anakuvunja moyo, lakini ukiangalia huyu 1%, I mean huyu ambaye matokeo yake yanapima madogo madogo, then yanakusaidia wewe kuzidi kupiga hatua. So unapima matokeo yako kwa kidogo, lakini kwa namna yako wewe ambaye unayefanya hicho kitu. Kama ni mtu ambaye anafanya mazoezi, kupungua ni kazi, kuongezeka ni kazi, lakini wewe pima kwa kitu kidogo ambacho umekifanya juu ya hiyo safari yako ya kupungua au ya kuongezeka.
Aliongelea kuhusu mazingira kwamba inawezekana wewe unataka kuanza kitu kipya, lakini mazingira yako yanaenda tofauti na ile tabia yako ambayo unataka kuanza. Kwa mfano, unataka kuacha kunywa pombe, lakini nyumba yako kuna kaunta ambayo imejaa pombe. So ukiona ile kitu tu inakufanya unakuwa bado unatamani kunywa. Lakini kama unataka kuacha kunywa, kwa mfano, ukaamua kwamba ulikuwa una kaunta ya nyumbani, ukaamua kutoa vile vinywaji vyote, okay, ukareplace na maji au ukaweka labda glasi za juice, au kama unataka kuanza kunywa maziwa zaidi ukaweka pale. Macho yako yakija tu unaangalia tu pale, Natakiwa kunywa maziwa. So inakuwa ni rahisi wewe kumimina kunywa. Lakini kama unataka kuacha pombe alafu bado mazingira yako ni ya pombe, then inakuwa ni ngumu, kwa sababu utakuwa unashindana na ukweli. Na anasema ukishindana kwanza, I mean ukishindana na tabia ambayo unataka kuitoa lazima ufeli. So weka mazingira yako yaendane na kile kitu ambacho unachotaka kukifanya. Unataka kuomba, unatakiwa kuweka mazingira ya nyumbani kwako au sehemu unapofanya kazi yawe kulingana na ile tabia ambayo unataka kuanzisha. Unataka kuwa labda mpenzi, sijui, labda unataka kuwa partner mzuri. So lazima utengeneze mazingira ya wewe kuwa partner. Sasa kama unataka let's say kuwa partner mzuri, unasema labda nataka nianze kupiga simu kila mara kumsalimia, au nataka niwe naandika ujumbe mzuri, lakini kwenye page ambazo umefollow ni zile page ambazo zinaongelea mikasa, zinaongelea huyu kafanywa hivi, unaongelea, then wewe hauwezi ukafanya ile tabia nzuri ambayo unataka kuifanya. Na hata kwenye Biblia imetuandikia kwamba chuma hunolewa na chuma. Yaani tabia nzuri au mazingira mazuri yanatengeneza tabia nzuri. So tunatakiwa kujitahidi kwamba tunachotaka kukifanya kiendane na mazingira ambayo upo. Yaani mazingira yako na tabia yako viendane kusudi hiyo tabia iweze kufanyika. Lakini akaongelea pia kuhusu umuhimu wa wewe kulinganisha au kuangalia matokeo kwamba okay, nimeanza kupiga hatua sasa hivi ninakaribia kuwa msomaji mzuri, au ninasoma vitabu vizuri, au mimi nimeanza hii tabia mpya. Lakini angalia kwamba namna unavyotengeneza ile, umeshaanza kutengeneza step, zimeanza kushuka, zimeanza kushuka. Angalia, je, unaifanya kwa usahihi? Okay. Kuna vitu vya kuongezea? Yes. Unatakiwa uadjust vipi? Yaani usiende mbele sana, lakini angalia kwamba nimepiga hatua, okay, natakiwa kuadjust hii, natakiwa niongeze hili, natakiwa kupunguza hili. Hiyo inakusaidia kwenda kwa mwendo wa taratibu, lakini kwenda na mwendo sahihi. Hichi ni kitabu ambacho ni bora zaidi. Kama utashindwa kukisoma, basi angalia YouTube, kuna watu ambao wamefanya review, kuna watu ambao wamefanya videos kuhusiana na hichi. Usisahau kucomment hapo chini, niambie kwa mwaka 2023 kitabu chako bora kilikuwa ni kipi na kimekufundisha nini? Changu ni hichi, Atomic Habits. Usisahau kucomment, usisahau kusubscribe, usisahau kulike, usisahau kushare, lakini pia usiondoke. Tutaongelea vitu vingi mbalimbali. Bye.